Ebintu bwana.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Nahmaduhu wa nusalli ala rasulihi alkarim, amma ba'd. Naam, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nafasi yangu ni kutoa salamu kwa niaba ya Waislamu wa Tabora na kuwatambulisha msafara ambao niliyoongozana nao katika kuhudhuria mazazi ya mtume wetu Muhammad.
Sallallahu alayhi wasallam.
Si salamu zetu kwa niaba ya Waislamu wa Tabora. Kwanza tumefurahika sana kwa hadhara namna ilivyopambwa na ilivyochangamka, lakini pili, namna ambavyo watu wametoka maeneo mbalimbali, watu wametoka Mwanza, Bukoba na mikoa mingine. Hii inadhihirisha moja katika faida kubwa ambazo zinapatikana katika maulidi, kwa maana ya kujuana, tumejuana, na ndani ya kujuana tunajaza mapenzi katika nafsi zetu, tunasogeleana, ndani ya kusogeleana kuna kitu kusaidiana na kadhalika. Kwa hiyo nichukue fursa hii kumpongeza sana Sheikh Msafiri kwa namna ambavyo amekuwa anaunganisha watu kama alivyosema kijana wetu, na anajitoa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Jalla jalaluhu.
Mungu amlipe kheri na amwondolee kila aina ya mabalaa na kile ambacho imekuwa ni sababu ya yeye kukusanya umma namna hii, basi Mwenyezi Mungu amdumishe nacho inshallah.
Allahumma amin. Amin jamia.
Katika msafara wangu tumetoka Tabora, tunaye mzee wetu, kiongozi wetu mkubwa katika taasisi ya Tabligh Markaz, Amiri Fimbo, yeye yuko wilaya ya Urambo, yuko hapa, na kwa namna ambavyo nimesikia ana nafasi yake na atasimama, mtamwona. Lakini pia tumepatana na mjumbe wa baraza la mashehe wa wilaya, ndugu yangu Sheikh Juma Ali Farhani, naomba usimame ili Waislamu waweze kuona na utoe salamu inshallah.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Wa alaikum salam.
Lakini pia tumepatana na kijana wetu na mujahid mwanaharakati katika mji wetu wa Tabora, Ustadh Said Zubeir, ambaye yuko hapo anachukua chukua mambo na kuonyesha ulimwengu namna hadhara inavyoendelea hapo. Sasa hapo hapo alipo, basi ni vyema atoe salamu hivyo hivyo.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Warahmatullahi wabarakatuh.
Hawa ndio ambao tumefuatana nao. Ustadh Suleiman yuko wapi? Mjumbe wa halmashauri ya mkoa Tabora, tumefuatana naye pia, nafikiri atakuwa ametoka kidogo. Hilo timu ambayo inatoka Tabora. Baada ya kusema hayo na utambulisho huo, basi nisichukue muda tena, niishie hapa. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Naam, shukran Sheikh. Sasa baada ya kutoka mkoa wa Tabora tunaelekea mkoa wa Mwanza. Nisipoteze muda nimkaribishe Ustadh Bakarani ambaye ni mwenyekiti UVIKIBA.
Mkoa wa Mwanza, pia atoe salamu. Baada ya hapo atambulishe wageni ambao ameambatana nao. Karibu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa ba'd. Naam, awali nishukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini pia nimtakie rehema Bwana Mtume Muhammad
sallallahu alaihi wasallam.
Msafara kutoka Mwanza kimsingi unaongozwa na shekhe wetu wa mkoa wa Mwanza, Sheikh Hassan Kabeke. Lakini katika safari hii yawezekana ikawa Mwanza imevunja rekodi, maana wamekuja watu wengi kwelikweli. Maana hata nikifikiria katika kuwataja wote, yawezekana huo muda wa maulidi wenyewe ukaishia kwenye kutaja watu. Kwa hiyo mwanzo nitangulize kuomba radhi kwa wale ambao yawezekana macho yangu hayatowaona, lakini haitokuwa sababu ya wao kuwa hawakufika hapa. Tunatambua uwepo wao, lakini waniridhie ni wataje wachache kwa niaba yao. Kwanza kabisa tumekuja na Sheikh Ayub, imam wa Masjid Rahim kule Igeregere. Yeye peke yake na watu waliotoka nao katika eneo lake wako takriban watu zaidi ya 20.
Takbir! Takbir!
Lakini pia tunaye Sheikh Kasinge Rugaba, kama ilivyotambulishwa kwamba ni mtu kutoka Kagera, lakini kituo chake kiko Mwanza. Kwa hiyo na yeye ana msafara takriban ya watu 8.
Waitu Kasinge Rugaba ninye sallallahu ala yeye Muhammad.
Basi huyo ndio Kasinge Rugaba. Na kwa hakika anapokuwepo sehemu, sidhani kama inatokea jambo lile la mwamshe huyo, hebu mtikise yule, sijui amshe. Kama mnavyoiona hadhara inaendelea sasa, inaweza kuwa ni kati ya saa 5 na kuendelea, lakini tunaona kama saa 1.
Sahihi.
Mambo mazuri, nafurahi, alhamdulillah. Lakini pia tunao msafara ulioongozwa na shekhe wa kata ya Kiseke akiambatana na katibu wake ambaye pia ni mratibu wa mpango wa maendeleo BAKWATA mkoa wa Mwanza, lakini pia anaye mwenyekiti wake. Lakini kuna watu muhimu pia ameambatana nao ambao tumewaona hapa. Mmoja ni yule msoma Qur'an na mmoja ni yule aliyetutolea mawaidha hapa kuhusu sifa za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo nimwombe Sheikh Mchondo kwa niaba ya msafara wake naye atoe salamu.
Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu wa rahmatullahi wa barakatuh.
Vile vile tunaye shekhe wetu wa kata ya Igombe, Sheikh Yasin, tunaye hapa. Tunaye Muhibu Rasul Sheikh Suleiman Kinyogori yuko hapa. Lakini tunaye
Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Tunaye Sheikh wa kata ya Butimba, Sheikh Msabah bin Harun yupo hapa.
Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaykum salam wa rahmatullahi.
Tunaye Sheikh wa wilaya ya Ilemela, Sheikh Abdul Warith bin Juma yupo hapa.
Assalamu alaykum
wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaykum salam wa rahmatullahi.
Naam. Lakini tunaye katibu.